Natakiwa nifanye kazi, natakiwa nijue, natakiwa ni
Na ndani ya mwezi mmoja atakuwa ameshaelewa.
kulingana na bidii yake, kwa sababu anatoa kwetu huku ukisema 50,000 wanasema ni kubwa. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa sababu akiona anatoa 50,000 ataona natoa hela kubwa ya kwa hata kwa mwezi anaweza akawa amejua vitu baadhi.
Atapiga kazi. Okay. Sawa, so waje tu.
Waje, tunawakaribisha waje, nafasi zipo za kutosha.
Nafasi zipo. Sasa kuna wale ambao watu ni wavivu, hususan hao dada zetu ambao wadogo tu wameshaanza mapenzi, hawafikirii kabisa haya masuala ya kwenda kujiajiri kama nyie mlivyoweza kujiajiri. Wao wanaume, wao pombe, wao kudanga, wanasema wao sijui, yani hivyo. Na hii liki imekuwa na yani dunia sasa hivi imekuwa na vitu vya hivyo. Una nini cha kuwashauri wadogo zako? Inawezekana pia wengine dada zako, wengine mama zako wanafanya vitu.
Cha kuwashauri, cha kwanza wasione aibu, kwa sababu watu wengi I think wanaona aibu, hawataki kuanza kutoka chini. Kwao wasione aibu, wafanye kazi. Sio tu kufanya kazi, wajitume na wawe na nidhamu ya kazi yao, kwa sababu usipokuwa na nidhamu ya kazi hata watu pia hawawezi kutaka kujua kuhusu wewe. Ya waanze chini, kwa sababu hata sisi wengine tulianza chini. Mimi nilianza kusuka mtaani, nakuwa napokea simu oda moja moja kwamba naomba uje kunisuka.
Okay. Nice. Mpaka sasa hivi wewe ni boss.
Mi sio bosi, sijafikia anapohitaji.
Lakini sio maokoto yako utegemee mwanaume.
No, kwa kiasi namtegemea, lazima nimtegemee kwa kiasi, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuomba kila kitu.
Huwezi kumwambia.
Kuna vitu huwezi kuomba kila kitu.
Hata hela hakuna kununua katika kununua kutoleo chafu na muombe mwanaume.
Hautakiwi. Sasa kuna vitu unamtegemea, kuna vitu tegemea.
Kweli. Tena mswaki kweli muombe mwanaume. Hata kiberiti kweli.
Hapana. Japo anatakiwa kuhudumia, lakini kuna vitu hutakiwi kuomba. Kwa wasiogope.
Mimi nataka nikuchokoze kidogo.
Wasiogope.
Afu then tumalize tuwape namba wakikupata na kwa vipi. Uko tayari? Kwa nini sasa hivi ukimpenda mwanamke ambaye anakupenda akakupa namba, yaani majukumu yanaanza immediately hapo hapo. Baby unajua sijana nini hivi baby. Hivi ni kwa nini? Yaani kuchokoza hapo kidogo. Yaani immediately. Mfano wewe uko nani?
Naitwa Vero.
Naomba namba zako. Ese nimetokea kuelewa, nimekupenda immediately. Yale majukumu ya mzazi au ya mtu yanakuja kwako.
Muda huo unakuwa na njaa.
Yaani hapo hapo utaambiwa nasikia njaa chipsi. Unajua kwa mafuta yameisha, afu unajua nataka nikasuke na wanakuja humu sana. Huwa ni kwa nini? Nataka tufahamu leo wanaume, hichi kikao bana, japo sio kikao cha wanaume, hichi ni kikao cha wanaume na wanawake, tuambie.
Oh, kwa kweli sijui ni kwa nini.
Lazima utakuwa unajua.
Sijui ni kwa nini.
Lakini hizo zipo. Au ni kapepo tu kapo tu.
Zipo. Zipo, lakini sijui shida gani ni sababu gani.
Wewe je kufanya hivi?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Kweli? Lakini ni vizuri kweli?
Sio vizuri.
Yaani muda huo unamtisha baba wa watu majukumu.
Sio vizuri. Kwa sababu hata mwenyewe ataona huyu mbona kama omba omba labda.
Kweli? Au kuna
Huyu hana kazi ya kufanya. Yaani ndo kwa siku zote anashindaga njaa.
Unajua kuna mwingine yani muda huo huo nigaramikie, yani mimi ukitaka kuona mimi nigaramikie. Nataka nivae vizuri nipendeze.
Ila muda mwingine mimi kweli nishawahi kufanya hivyo, ila huyo mtu nilikuwa simtaki.
Safi. Kwa hiyo ukiona umefanyiwa hivyo ujue utakiwi.
Wapo wengine hawatakiwi, mwingine unakuta ndo tabia yake, Mwingine unamkomoa, unajua kabisa huyu mtu hawezi kufanya hichi kitu.
Anakomolewa.
Kwa hiyo ukimwambia anaona huyu vipi?
Kweli?
Anaenda.
Acha basi.
Ila asilimia kubwa nahisi unakuta huyo mtu hatakiwi.
Hatakiwi. Kwa hiyo wewe mwanaume ukiona umemtongoza mwanamke, ukaona mipigo ya chipsi, baby mafuta, baby kusuka, ujue hutakiwi.
Yaani siku ila kama ni siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo, sasa siku hiyo hiyo. Hata kama sio siku ya kesho yake.
Sababu unajua huyu nikisha una mtu kila siku unamwambia akuelewi. Kwa siku unamwambia nataka hicho ndio, unajua hawezi fanya.
Sasa kwa hiyo usimwambie tu mimi sikutaki.
Hawaelewi muda mwingine.
Wanaume hao wana vichwa vigumu. Inabidi tukae nao vikao, sio hivyo? Sawa bana, kwa mtu ambaye anataka kuja kusuka lakini anataka kujifunza, anakupateje? Duka liko wapi? Namba za simu, lakini pia kama kwenye mitandao pia mpo. Karibu sana.
Mtu akitaka kutufikia TikTok atatupata kwa Deluxe Beauty Sirari.
Deluxe Beauty. Okay, Sirari.
Pale kuna maelezo yote anajitosheleza TikTok, ila Instagram bado.
Hiyo ni TikTok, okay. Okay.
Kwa TikTok atatupata kwa Deluxe Beauty Sirari. Maelekezo yote yako pale, kwa atatufikia kwa urahisi.
Kuna wengine watahitaji kuwapiga.
Na tupo Sirari mpakani, sokoni. Yeah, gorofa Sirari Complex, chumba namba 14 na 15.
Gorofani kabisa. Sirari Complex na 15.
Kwa atatufikia.
Umenyongeza, umechukua vyumba viwili.
Boss kabisa.
No, sio boss.
Sasa kwa mawasiliano kuna mtu anataka kupiga simu. Kwa sababu kuna mwingine ambayo yupo huko Kitagasembe hawezi kuingia TikTok. Unajua sasa ambapo kuna bando anataka kupiga simu aweze kuja kujoin hapa. Najua utawapata wengi. Anawapateje?
Namba ya kazi ni 07 68 74 70 61.
07 68 74 70. Rudia 07
07 68 74 70 61. Itakuwa rahisi kutufikia.
Angalizo, hiyo namba ya kazi, sio namba ya mambo nimekuona umependeza, hiyo ni ya kazi tu, mpigie.
Ni ya kazi.
Mimi naitwa King Dav, baba nani blandi kabisa Tarime. Labda neno lako la kumalizia la mwisho.
Neno la kumalizia la mwisho, tunawakaribisha wateja wa aina zote, tunasuka ko, karibuni, huduma zetu ni nzuri. Yeah, tutakusuka vizuri sana.
Sisi kwetu wanaume huwa tunaangalia akili ya mwanamke, lakini tukitoka kwenye akili ya mwanamke tunaangalia muonekano wa kichwa. Amependeza au hajapendeza. Kama ananyoa tujue unanyoa, lakini kama unasuka tujue unasuka.
Lazima wapendeze.
Tukishamaliza kuangalia akili ya kichwa tunaangalia muonekano wa kichwa.
Wa kichwa.
Au
Muonekano wa kichwa ni kila kitu. Unaweza ukavaa ukapendeza, lakini kichwa kieleweke kwa mtu hautapendeza.
kwa hiyo upate muonekano?
Ila kichwa. Ukishapendeza kichwa itakuwa rahisi hata kuchagua nguo.
Kwa hiyo upate muonekano njoo Deluxe, si ndio?
Yeah. Oh.
Tuko Sirari, kwa hiyo karibu sana. Mimi asante sana. Ciao.